Piga makofi. Unaona hii church hautakaa tu unakula na unanona, utatuhubiria Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mafuta utatuachilia nasi pia tuguze. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asifiwe. Asifiwe tena. Mara kwanza na kushukuru Mungu kwa kuniweka hai na kunivumilia licha ya kila mara nafanya mambo yasiyofaa. Ya pili, namrudishia shukurani babangu askofu, wacha Mungu azidi kumlinda na azidi kumpa hekima. Akipata hekima tutapata pia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kuwashukuru wale wote ambao wamekuja siku ya leo, wamewacha shughuli zao na wamekuja kusikia neno. Mamangu Judy amenibariki, amesema tusichoke, na meseji yake naona Mungu ameongea, iko sawa na yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza na kufundisha, kisha tutaomba. Kuna vitu baadhi zinafanya tunakaa mahali pamoja hatufanikiwi. Kuna zingine ambazo zinatuzuia baraka zetu kupata. Nitaanza kwa ile mambo ambaye zinatufanya tukue mahali pamoja hatusongi mbele, na hizi vitu ni vitu ambaye tuko nazo tunazitumia, lakini bila kujua ya kwamba kuna ikifika wakati inakufungia njia ama inakufungia ili usisonge mbele. Kioo, mira. Hii kioo wakati mwingine inaweza fanya ubaki pale pale. For example, unaweza kuwa umenunua kioo imekupendeza, frame yake imekupendeza, juu kioo ni ile ile tu, ni frame ndio inakufanyanga kioo inapanda bei, na unapata hii kioo hii wakati uliponunua ilikupendeza na ikaanguka ikapasuka, lakini licha ya kwamba imepasuka pasuka, imebaki kipande kidogo, na wewe ulikuwa umependa hii kioo, hii kipande hautaki kukiachilia, unang'ang'ana nako. Unapata ni kidogo, unapotaka kutumia unaishika kwa mkono, hautaki kuiwacha, utafute kioo ingine. Hiyo inamaanisha hautaki kupiga hatua, unataka kubaki pale pale, kwa sababu hii kioo imevunjika, imekufa ndio, lakini hautaki kwenda kuangalia kioo ingine. Na hii kioo wakati unang'ang'ana nayo inakufungia njia zako, kwa sababu unabaki pale, utaanza kufikiria kitu ingine. Amen. Amen. Kitu ya pili ni duster. Hata nashukuru kwamba nimepewa nafasi niongelesha wamama. Ni duster. Duster tunajua ni kitu ambayo kishapanguza nyumba tunawekelea kwa mlango, wakati unaingia unakanyaga kanyaga. Ni kitu ambayo hakina dhamana. Haleluya. Sasa unapata mama amekosa duster, amechukua nguo ya mtoto wake, amechukua nguo ya mume wake, amechukua nguo yake, ndio anaitumia kama duster. Hiyo inamaanisha, kwa sababu duster ni kitu ambayo haina dhamana, unashusha maisha ya huyu mtoto, unaichukulia kama haina dhamana, kwa sababu umechukua nguo yake, inapiga duster, unakanyaga kanyaga, kila mtu akiingia hapa anakanyaga. Pia inaweza fungia huyu mtoto kwa sababu umemchukua hana dhamana bila wewe kujua. Kitu ya tatu ni kifagio. Haleluya. Unapata mama ametumia kifagio mpaka kimeisha, lakini anang'ang'ana nacho, hataki kufikiria kwenda kununua kifagio kingine. Hiyo inamaanisha hautaki kutoka kwa level ambao uko, unataka kukatalia pale, kwa sababu hii kitu ishaisha na bado umeng'ang'ana nacho. Ya mwisho ya nne ni beseni. Bwana Yesu asifiwe. Unapata beseni ambayo unatumia kwa kuosha nayo nguo imetoboka, imeisha, lakini unang'ang'ana na chomelea. Umeweka kiraka hapa, imetobokea pale pengine, umeongezea kiraka kingine. Hiyo ni umaskini ambao hautaki kutoka, umekatalia pale. Haleluya. Kwa hivyo Mtu kama mlokole ukuwa alert. Unapoona kitu kinaenda kuisha, ni kitu ambaye ni kitu hizi ndogo ndogo, ujue vitu kama hiyo inaweza kufungia njia zako, kwa sababu hautaki kupiga hatua, unakwamilia nayo pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa vitu ambazo tunaweza leta kwa nyumba zetu na tumebeba spirit bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambao unaweza patana nazo kwa nje, ubebe ulete, ikuletee shida na bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza ni kioo. Bado nimekuja kwa kioo. Kioo tunajua inafanya kazi mingi kwa wakati unajivaa unajiangalia kuona jinsi ulivyo. Wakati umejipaka mafuta unajiangalia ni wapi mafuta haijafika. Iko na kazi muhimu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiwahi nunua kioo second hand ama ile ambayo imetumika na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hii kioo hata waganga wanatumia hii kioo, hujui imetoka kwa madhabahu gani, imetumika nini. Hata iwe kizuri aje, wachana nayo. Kioo ambayo imetumika usinunue, haujui imetumika na nani na akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unapochukua maybe hii kioo mwenye pengine alikuwa the late na wakachukua vitu zake, wengine wakaenda kuuza, na wewe ukachukua ukaleta kwa nyumba yako. Haujui kama pengine huyu the late alikuwa anaitumia kwa uganga, kwa kuita watu, na wewe umechukua umebeba, umeleta spirit kwa nyumba zako bila kujua. Na unapoleta utapata kuna shida baada ya shida, magonjwa haitoki kwa nyumba yako bila wewe kujua. Hii kioo ndio imeleta hii shida yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kioo hata kama ni mzuri aje, second hand usinunue. Ile imetumika na mtu hujui imetumika kwa madhabahu gani, usinunue. Kitu ingine, kuna watu wanapenda kuacha viatu vyao katika mlango, zinalala nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua vizuri vitu spirits, mapepo giza ikiingia ndio wanatawala, wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoacha kiatu pale nje, nazo zinarandaranda, ikutana na kiatu yako hapo, itavaa na iende na kisha itakurudishia. Alafu wewe ukiamuka unataka kwenda kazi, unavaa, unakutana na mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo viatu hatufai kuziwacha nje ya mlango, nje ya mlango hatufai kuziwacha huko, kwa sababu hao watu wakinapo hizi spidi zinapokimbia usiku, ikikutana hapo na kiatu unavaa, itakuletea shida. Ya tatu bado ni kifagio. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama mlokole unafaa kuwe na vifagio mbili, inafaa ukuwe na vifagio mbili, ya kufagia nje ya mlango, nje ya nyumba na kufagia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumia hii kifagio moja kutumia kule nje na hujui nje nini imefanyika jana usiku ama hii usiku huo, kisha utaleta hizo vitu katika nyumba yako. Ndiposa inafaa unapokuwa kuwa na fagio mbili, ya kufagia nje na ibaki huko nje, na ya kufagia ndani ya nyumba yako. Kitu ya nne ni nguo, kulalisha nguo nje. Wamama wanapenda hii tabia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ameshikana, amefua jioni, akishafua akiangalia, ijakauka bado namwaga maji, wacha zikae mpaka asubuhi.
Ni makosa. Maanake unapowacha nguo ilale pale nje, wala spirit wanapotembea wanachukua nguo yako na wao wanashughulikia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na inapokauka tena unachukua unaingiza kwa mwili yako. Kama si rehema ya Mungu, vitu zingekuwa zinatudhuru kila mara. Kwa hivyo tunafaa ikifika jioni, toa nguo hata kama haijakauka, anika mchana, ilale kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hii tabia tunao wale ambao tuko na one bedroom, two bedroom. Mtu ameweka kiti kando ya kitanda yake juu mtu maybe rafiki yake amekuja, wataki kuongea kwa sitting room, kuna watu huko wanaingia kwa bedroom, anakaa hapo akiongea. Na hii kiti nimekuja kukumbuka kwa sababu gani pastor atakangi kiti mbele ikae wazi, kwa sababu unapoweka kiti hapo kando ya kitanda yako na ukuje ulale, hujui nani anakalia. Bwana Yesu asifiwe. Hujui ni nani amekalia hapo. Sasa hizo spirits zinakalia hapo hazilali, zinakuangalia vile unang'orota, zinakuangalia, zinashindwa huyu na yeye. Kwa hivyo zinakufanyia mambo bila kujua, kwa sababu zimepata mahali pa kupozi, zikikufanyia kazi yako polepole kama umelala. Kwa hivyo kiti haifai kukaa karibu na kitanda yako. Kama umekiweka karibu na kitanda yako, kiondoe. Tuingie kwa kitabu ya Kutoka 14:14.
Inasema katika kitabu cha Kutoka 14:14, Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Amen.
Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mnyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha, unajua mlokole unapookoka useme unapokiri Yesu ujue kuna vita, umefungua vita vikubwa sana, na hakuna kati yetu ambaye ana vita. Vita tuko nazo, lakini kama umeokoka, Biblia inatuambia Bwana atatupigania na sisi tunyamaze kimya. Kunyamaza kimya, tuendelee na maombi. Unapokuwa na shida, ingia kwa maombi, usichoke, usichoke. Haijalishi utajibiwa lini, haijalishi itachukua muda gani, wewe ingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alipokufa msalabani alisema yote yamekwisha, na akasema vita si vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatupasa wakati unakuwa na vita usijipiganie na usichoke kumwomba Mungu, zidi kumwomba Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi maombi yako itasikika lini, haijalishi itachukua muda gani, lakini kitu Mungu anataka wewe usichoke, msongee Mungu. Kuna vitu zingine kama umeokoka huwezi kuja automatically. Kuna vitu zingine haziwezi kuja automatically, lazima ung'ang'ane, lazima utie bidii. Ndiposa wana wa Israeli walipokuwa wakitaka vitu, Mungu alikuwa anawarushia huko mbali, anawaambia ndio ile huko mwende, ili pia wewe uparticipate. Hataki kukuletea kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hataki akuletee kwa mikono, anataka uparticipate. Na Mungu Anahitaji ushirikiano wako ndio afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ushirikiano wako. Hawezi fanya kazi hivyo bila ushirikiano wako. Kwa hivyo wakati unamsongea Mungu, hiyo ndio kushirikiana. Wakati uko na shida unamuomba Mungu, hauchoki, unazidi kumuomba, baadaye atasikia na atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwa Isaya 62 verse 2. Tunasoma hii alafu kisha tutaomba Mungu. Verse 2.
Isaya 62 verse 2, Biblia inasema na mataifa
62 verse 1. Sorry.
Verse 1. Oh. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwanga na wokovu wake kama taa iwakayo.
Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Israeli sitatulia. Manake sisi tunanyamazishwa bila kujua, tunanyamazishwa bila kujua. Na unapotaka kufanya jambo, mtu anakuambia hiyo hutatuweza, hiyo utawezana, fulani alienda akashindwa, na kisha unyamaze, uachane na hiyo jambo, tayari umenyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umenyamazishwa, manake ile lengo ulikuwa nalo limeisha, juu umekataa kulifanya kwa sababu umeambiwa ya kwamba hautaweza, na wewe pia unanyamaza, unawacha hiyo, umenyamazishwa. Kwa hivyo kila jambo unapotaka kulifanya inafaa uliweke katika maombi, na mtu akikwambia usiweze, fulani alishindwa, mwambie mimi si yule fulani, mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa ule alishindwa na wewe utaweza, lakini kwa sababu uliingia baridi ukaambiwa ukasema, ai, na kweli sitaweza, tayari umenyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa kila mara kama kuna jambo liweke kwa Mungu na uombe. Pengine kuna shida uko nayo, kuna tatizo uko nalo, na wewe mwenyewe ndo unajua tatizo lako. Wewe mwenyewe unajua kiatu inakufinya kiasi gani, lakini unapowacha umenyamazishwa, ndugu yangu, dadangu, utakaa pale pale, hiyo tatizo itaendelea kukula. Kwa hivyo Biblia inasema tusinyamaze, tuendelee kuendelea kwa maombi. Kuna milango sita nikataka kuwaambia. Kuna milango sita. Mlango ya kwanza ni fungu la kumi. Fungu la kumi inatufungulia milango. Mlango ya pili ni sadaka. Sadaka pia kuna mahali inakufungulia mlango. Mlango wa tatu Ni kutoa hiari, vitu za hiari. Hiyo pia inakufungulia milango. Kuna mlango ambayo inafungua. Mlango wa nne ni maombi. Hiyo pia kuna pati ambayo inakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa tano ni ile kujitolea kimwili. Umewacha shughuli zako, unafanya mambo ya kanisa. Hiyo ni kutumika bado. Hiyo sasa unatumika kwa kimwili. For example, wale ambao wanakuja kupanga viti hapa Saturday, wanatuoshea hapa, wanatupanguzia hapo, wao pia wanafunguliwa mlango. Kuna mlango wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mlango wa mwisho ndio ambapo ndio gate, ndio gate ya mambo yote ni dhabihu. Kwa hivyo kuna milango sita tunafaa kufanya, si maombi peke yake. Ukiwa unaomba na unafanya haya mengine, njia zako zinafunguka polepole. Wakati wako ukifika, saa na dakika ikifika, Mungu ujue Mungu ako na watu wengi hii dunia mzima wanamwangalia, na kila mtu amepangia. Na Mungu akikuleta dunia hii hajakuleta ili uteseke, hiyo si mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hajakuleta ili uteseke, amekuleta na amekupangia, lakini kuna wale huwa wana hijack baraka zako, wanakuja wana hijack baraka zako, lakini ukiwa unafanya hayo unafungua polepole pole, na muda wako ukifika utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifikirie tu unakuja kuomba tu na kutoa sadaka na kuenda. Kuna milango zingine umefungua hizo na kuna zingine hujafungua. Ndio ili upate ile baraka zako. Kuna ile ukifanya zote, kuna ile moja main gate. Unajua tukitaka kuingia hapa lazima tufungue ile gate. Bila hiyo gate hauwezi ingia hapa, na ukifungua hiyo gate ukiingia hapa milango zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwa ajili ya Zayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Mungu anataka ule mtu kila mara unafanya kitu ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea, unaendelea. Kama Bartimayo mwana wa Timeo alizaliwa akiwa kipofu, hakuwahi ona, lakini akawa anasikia matendo ya Yesu vile alikuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa barabarani akifanya ile shughuli yake ya kuombaomba kama kawaida, akasikia umati ya watu unapita, na akauliza, je, kuna nini? Kuna nini? Akaambiwa mwana wa Nazareti anapita, na akasema hii ndio wakati wangu sasa, hii ndio wakati wangu wa kuweza kuonana na yeye, maana yake mimi siwezi ona, siwezi enda mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Alizidi kupasa sauti, alianza kumuita Mungu, alimuita Yesu, lakini kuna wale walimnyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walimnyamazisha, lakini alikataa na akasema, sitanyamazishwa, sitanyamaza, nitamuita Mungu, nitamuita Mungu. Alimuita Mungu, nazidi kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimuita, ita Yesu, usikate tamaa, ita Yesu, ita Yesu, mwite Yesu, atakusikia, atakutendea, atakushughulikia, atakuita. Mwite Yesu, zidi kumuita Yesu, zidi kumuita Yesu, mwite huyu Yesu, zidi kumuita Yesu, atakutendea, atasikia, atakuja akusikie, kwa sababu wale waliomuita, wale waliomkataza, walimwambia unaitwa, walikuja wakamwambia umeitwa. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa, wewe zidi kumuita Yesu, usikate tamaa.
Yesu anahitaji sauti yako, anahitaji anataka kukusikia. Usichoke, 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 zidi kumwita Yesu. Yesu yuko hapa, anataka kusikia sauti yako, anataka kusikia sauti yako. Zidi kumuita, ita huyu Yesu, yuko hapa anakusikia. Usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa. Mwite Baba, mwite Yesu, atakusikia, atakusikia, atakusikia. Anataka kusikia sauti yako, anataka kusikia jinsi unavyomwita. Usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa. Wewe muite tu, zidi, zidi kumuita, zidi kumuita, zidi kumuita, atakusikia na kutendee, akuondolee tatizo na kusumbua. Usikate tamaa, wewe zidi kumuita, usikate tamaa. Yesu anataka kusikia sauti yako. Yesu anataka kusikia, mwite tu.
Kuna Mungu ambaye tunaweza tukamwita, anatosha, anatenda, anaweza na mchana, anayo nguvu na mamlaka juu ya maisha yetu. Mesema ya kwamba niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makuu msiyoyafahamu. Amenena na Musa kimwambia ya kwamba be still and know that I am the Lord. I will fight for you. Kuna yule ambaye anatupigania, kuna yule ambaye tunataka tupiganie kwa sasa, kuna yule ambaye tunataka tukamuite atutetee, kuna yule ambaye tunataka tumuite awanyamazishe maadui ambao wanatunyamazisha kila wakati, wananyamazisha vitu vyetu kila wakati, wananyamazisha baraka zetu kila wakati, wanainuka ili watupiganie, lakini kuna yule ambaye anaweza tutetea. Kunaye jemedari wa vita, simba wa kabila la Yuda, akiitwa anatenda mambo makuu, akiitwa anarejesha tumaini pasipo na tumaini, akiitwa analeta tumaini pasipo na tumaini, akiitwa anatenda yale mwanadamu hawezi akatenda, akiitwa anafungua njia pasipo na njia. Kuna nguvu katika kumuita Yesu, kuna nguvu katika kumuita Yesu. Na katika hii kiwanja nataka tukamuite Yesu. Katika hii kiwanja nataka tukapase sauti. Wengine walinyamazishwa walipokuwa wanatoka kwa nyumba, shetani amewaweka wakanyamaza. Inua mkono wako juu, inua mkono juu, tunataka tukamuite Yesu, simba wa kabila la Yuda, jemedari wa vita. Tingatinga badi malo, pasua tu sauti yako, inua tu sauti. Yesu unatenda, Yesu unatenda, Yehova unatenda, komanda wa vita. Shuka tena, shuka tena, shuka tena, shuka tena, shuka tena, shuka tena, shuka tena. Ah. Lungo Yesu mano barona, mano barona, Lungo Yesu mano barona, mano barona mratiro. Leo anapasua bahari, anawanyamazisha wale wamekuwa wakikunyamazisha, anawanyang'anya silaha katika jina la Yesu. Hii kiwanja na hisi ikiwa tofauti, kwa sababu Yesu yuko ili atupiganie. Amesema tu tumuite, na tukimuita anashuka, tukimuita anatenda, tukimuita anatawala.
Tukimuita anatutengeneza, tukimuita anaturejesha, tukimuita anatuokoa, tukimuita anatutawala, tukimuita ukoo wetu wanasimama, tukimuita jamii yetu inasimama, tukimuita watoto wetu wanarekebishwa, tukimuita tunapata karo, tukimuita njia zinafunguliwa, tukimuita tunapata amani, tukimuita tunarehemewa. Sante jemedari wa vita, Baba unatosha, unatosha Rabi. Sante kwa sababu umetenda, sante kwa sababu umetenda, sante kwa sababu umetenda. Pokea sifa jemedari wa vita, Mungu wa kupasua bahari, Mungu wa kutenda yale mwanadamu hawezi akatenda, Mungu wa kung'oa kila madhabahu, haribu kila mamlaka na madhabahu ambazo zinatufanya tunazidi kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Kunaye Yesu ambaye alisema ya kwamba niiteni nami nitaitika, hakika nitawaonyesha makuu. Leo katika jina la Yesu, kuna makuu ambayo Yesu anatuonyesha, kuna makuu ambayo Jehova anatenda katika maisha yetu, katika ndoa zetu, hata katika hii madhabahu kuna makuu Yesu anatenda. Nasema tukimuita anatenda, anasema tukimuita anashuka, anasema tukimuita anatawala. Leo katika jina la Yesu tunapigana kwa sababu yeye ndiye mtetezi wetu. Unatosha. Inua tu mkono wako juu. Yesu oloyo gi remo. Aluongo Yesu manobaro nam, manobaro nam ratiro. Unatosha.